Hassan oye! Mheshimiwa Alhaji Abubakari Kunenge, mkuu wetu wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Mwishehe Mlao, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, natambua pia uwepo Mheshimiwa Dastan Kitandula, naibu waziri wa Maliasili na Utalii, na leo pia tunaye Mheshimiwa Kipanga, mbunge wa Mafia na naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, naibu waziri wa Mifugo na Uvuvi, na wote tunao hapa. Lakini pia tunaye Bi Agnes Kisaka Meena, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Ndugu Rashid Mchata, katibu tawala mkoa wetu wa Pwani, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Zefania Sumaye, mkuu wetu wa wilaya ya Mafia. Natambua uwepo Mheshimiwa Juma Salum Ali, mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya, waheshimiwa madiwani wote mlioko hapa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati ya siasa mkoa, wilaya, lakini natambua pia uwepo wa Mheshimiwa Mama Guru, mbunge mstaafu wa mkoa wa Pwani, na viongozi wote wa CCM ambao mko hapa, wakuu wa idara, wakuu wa taasisi, wawekezaji wetu wa sekta ya utalii, viwanda, mahoteli na wafanyabiashara mbalimbali mlioko hapa, wana maonesho ambao mko hapa, viongozi wetu wa dini tunashukuru kwa dua, wanahabari na wananchi wote wa Mafia, assalamu alaikum tena. Ndugu wananchi, nataka niungane na viongozi wa dini waliotangulia kwa kutuombea kwa dua, kwa sababu lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia kuwa na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo kwa kipindi hiki cha wiki nzima. Na tumekuwa hapa kwa wiki hii nzima kwa ajili ya maonyesho yetu ya utalii, hasa kwenye uchumi wa bluu. Lakini pia tuko hapa leo kuja kushuhudia ufungaji wa wiki hii ya utalii ambayo tutaifanya mwishoni mwa hotuba yangu. Ndugu wananchi, nikiri kwamba ratiba ya ujio wangu ilikuwa tuje mapema. Kutokana na shughuli mbalimbali tulilazimika kuingia kwenye ratiba nyingine, na sasa naingia kwenye ratiba hii, na muda mfupi natakiwa kuwa Songea mjini leo leo. Ndugu wananchi, nataka nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza sana mkuu wa mkoa, yeye pamoja na timu yake, akiwemo mkuu wa wilaya yetu ya Mafia na timu ya wilaya hii na wanamafia wote kwa kubuni tukio kubwa zuri kama hili ambalo leo limewezesha kukutanisha wadau wa utalii na wawekezaji mbalimbali na kukaa hapa wiki nzima. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi. Nimepata taarifa mmekuwa mkijitokeza wiki nzima kwa wingi kushiriki katika matukio mbalimbali. Hongera sana, jipigieni makofi wenyewe. Wana Mafia, mimi nimekuja na mzigo wenu mzito, nataka niutue. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nimekuja na salamu zenu kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasalimia sana, pokeeni salamu zenu. Vile vile nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, naye pia amenituma kuleta salamu, pokeeni salamu zenu wana Mafia. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia amewapongeza sana wananchi wote wa Mafia na mkoa mzima wa Pwani kwa ujumla kwa kufanikisha vizuri sana maonyesho haya ya wiki hii ya utalii na uchumi wa bluu. Taarifa nilizonazo, wana Mafia, mmeweza kutangaza fursa mlizo nazo huku Mafia, na mmeweza kuwa wakarimu kwa kuwakarimu vizuri wageni waliokuja. Hakika mmefanya jambo jema, na tegemeeni kupata wageni wengi sana sana sana. Jipigieni makofi wana Mafia. Lakini nikiwa hapa nimekuja na viongozi wadau wa maonyesho haya ya wiki nzima. Haya ni maonyesho ya utalii. Utalii umekava maeneo mengi na Mheshimiwa Naibu Waziri ametuanzilishia, lakini tuna wadau wakubwa ambao wako serikalini wanawezesha haya kufanikiwa. Wa kwanza ni mbunge wenu Mheshimiwa Kipanga, mbunge wa Mafia, naibu waziri wa elimu. Ameshiriki kwenye uratibu wa jambo hili na aliniomba sana nisikose kuja. Ilikuwa nipite juu juu kwenda Songea, lakini kwa heshima yake na kwa heshima yenu na kwa heshima ya salamu nilizobeba za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nimelazimika kuja mbio mbio kwa Mafia kuja kuungana na nyie kwenye maonyesho haya. Piga makofi mengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Kipanga, nakupa dakika mbili usalimie pale na useme neno. Umesema mengi bungeni, hapa nakupa nafasi ya kusema kidogo. Karibu sana. Tumpigie makofi mbunge wetu. Hakika, piga makofi mengi. Lakini vile vile tunapoboresha kwa kuweka taa, lile jengo la abiria ni kadogo mno. Serikali inaanza kutekeleza ule mpango wa usanifu wa jengo la kisasa la abiria na kuwa na uwezo wa kuhudumia abiria 200 kwa wakati mmoja, ikiunganishwa na 50 watakaohudumiwa kwa sasa. Hapa sasa ndio muone kazi anayofanya mbunge wenu. Ameyasemea haya na Mama Samia amekubali, ametoa fedha kujenga bandari, boti, uwanja wa ndege, kuweka taa kutua usiku na jengo kubwa la abiria. Mheshimiwa mbunge, umeupiga mwingi. Mafia oye! Sasa hao wote wanatamani si nimpeleke Ruangwa huyu, niwaachie. Haya, nitawaachia bwana, mimi nitatafuta mwingine huko au nitakaa mwenyewe vile vile. Ndugu wananchi, serikali inaendelea kutekeleza mradi wa kuleta umeme Mafia. Lengo na nyie pia mpate umeme wa uhakika mwingi na wa kutosha. Wakati huu serikali ikiwa inakamilisha ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere utakaozalisha umeme megawati 2115, huku pia tunafikiria sasa kuona namna kuleta umeme ule wa gridi ya taifa hapa. Ninayo furaha kuwafahamisha kuwa mkoa wa Pwani umeshikilia hatua kubwa sana katika nishati ya umeme. Ukweli kwamba kati ya vijiji 417 vya mkoa wa Pwani ni vijiji 13 tu ndivyo ambavyo bado havijaunganishwa na mkandarasi yuko kazini, na hivi 13 ikiwemo na vya Mafia. Vijiji vitatu kati ya 13 vilivyosalia ndio vya Mafia. Kwa hivyo vilivyobaki hapa Mafia, Mheshimiwa Mbunge, kwenye orodha yako ile tunaenda kumalizia vitatu tu basi, wilaya nzima vijiji vyako vyote mwa. Sambamba na hatua hizo, nilipokuwa nazungumzia umeme, serikali inataka kufanya jambo kubwa Mafia. Mheshimiwa Mbunge, umelia sana, unataka pia umeme wa gridi. Nataka niwaambie serikali imepanga kuiunganisha wilaya ya Mafia na gridi ya taifa. Itawekwa submarine cable kubwa kabisa kutoka Nyamisati hadi Kilindoni, ndio umeme utatokea pale kama ilivyofanyika Zanzibar, na Mafia nako itatokea Nyamisati mpaka Kilindoni, chini huku huku huko huko Kilindoni. Lakini pia serikali imepanga kuimarisha huduma ya umeme kisiwa cha Mafia kwa kutekeleza mradi wa umeme unaotokana na nguvu ya jua na upepo. Tumeshapata wawekezaji, nao pia watakuja hapa, watajenga mfumo wa umeme unaozalishwa kwa njia ya jua Ili na wenyewe uingize kwenye nguvu inayokuja, ili sasa ukipungua huku huu unaongeza wingi, ukipungua huku unaongeza huku. Kwa hiyo Mafia itakuwa Mafia ya kisasa zaidi. Lengo hapa ni kupunguza gharama za wananchi kutumia umeme, na tutakapopata umeme mwingi itakuwa tayari na nyie mmenufaika. Na natambua kuwa Mafia mnajihusisha na kilimo cha mwani kwenye mambo ya uvuvi. Ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Pwani unatokana pia na shughuli za baharini. Eneo hili ambalo pia mna shughuli za kilimo, uvuvi, lakini kilimo cha mwani mnakilima sana. Na waomba sana tujikite na kilimo hiki. Zanzibar wenzetu walianza muda mrefu, wamenufaika sana. Fanyeni hizo kazi za uvuvi na kilimo na kilimo cha mwani. Hizo ndio biashara ambazo leo zina faida kubwa sana kwenye masoko yetu. Fursa ya wakulima kuongeza uzalishaji. Mafia pia mnazalisha korosho. Korosho ni moja ya mazao yanayoongoza kwa kuipatia fedha nyingi za kigeni kwenye nchi yetu. Na nyie Mafia, tunaposema Mafia mnaongeza uchumi wetu kupitia zao la korosho pia. Hata halmashauri yetu pia inapata pato. Na kwa upande wa kilimo pia iko fursa kilimo cha miwa hapo Mafia. Tumieni fursa uwepo wa kiwanda cha sukari cha Bagamoyo kuwekeza katika kilimo cha miwa. Mkoa ufanye mawasiliano kuona namna kiwanda hicho cha Bagamoyo kinapoweza kuwezesha wananchi kuwekeza kwenye kilimo cha miwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kupata muda kutana na watu wa Kibaresa, kampuni ya Azam ambayo pia inalima kilimo cha miwa kule Bagamoyo. Inawezekana pia na huku kuna maeneo yanaweza kuzalisha miwa. Taarifa zetu tulizonazo ofisini zinaonyesha kuwa tuna uwezo, tuna maeneo yana ardhi nzuri kwa ajili ya miwa. Ndugu wananchi, haya tunapozungumza tunazungumza biashara. Serikali yenu imefanya kazi kubwa ya kuboresha biashara hapa nchini. Tumeweka sheria rafiki, tumepitia maeneo yote yenye changamoto na tumeshafanya marekebisho kwa kutengeneza sera, sheria na mifumo inayoweza kuwarahisishia wafanyabiashara kote nchini. Na hivi siku za karibuni tulishakuwa na kikao cha pamoja na wafanyabiashara kwa uwakilishi kutoka nchi nzima baada ya lile tukio la pale Kariakoo. Wafanyabiashara wa Kariakoo walikuwa na malalamiko, lakini tukaunganisha, tukaunda kamati ya nchi nzima, kamati ambayo tayari ilishaleta mapendekezo 25. Mapendekezo yale yameendelea kuyagawa katika makundi, makundi ya utatuzi wa haraka, makundi ya utatuzi wa kisera, makundi ambayo utatuzi wake unahitaji sheria. Yale ambayo yanahitaji sera na sheria yanako kwenye sera tu, lakini hayahitaji sheria, yale yote tumeyafanyia kazi na tunaendelea kusimamia kuwa yale yanaleta manufaa kuanzia eneo la Kariakoo lenyewe, lakini pia kwenye masoko mengine kote nchini. Na ile kamati haijavunjwa bado, tunaendelea kushirikiana nao katika kutuambia kila hatua kwamba sasa tunakabiliana hapa hapa na pale, na marekebisho yanaendelea kufanyika. Tunacholenga ni kuweza kumwezesha Mtanzania hata pia wa nje wanaofanya biashara wafanye biashara zao katika mazingira rahisi. Na nitoe agizo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakuu wa wilaya mko hapa wa wilaya zote, nenda muimarishe mabaraza ya biashara kwenye wilaya zenu, nenda mkutane na mabaraza ya biashara kwenye maeneo yenu, wasikilizeni changamoto zao, wasikilizeni ushauri wao, ili swala la biashara liwe swala linaloweza kumwezesha Mtanzania kuamua kuweka mtaji kwenye biashara akiwa na uhakika kuwa atapata faida. Haya ni yale ambayo tunayafanya kazi sasa. Hivi karibuni tumekuwa na malalamiko mengi ya matumizi ya mtandao ule wetu unaitwa EFD kwa kutoa risiti. Nazo taarifa kwamba wako watu ambao wanatumia mitambo ile kuzalisha risiti isiyokuwa halali na kuwauzia wanunuzi baadhi ya wafanyabiashara ili na wao wakazitoe kwa wanunuzi. Ndugu wananchi, kila unapokwenda kununua bidhaa yoyote dukani na maeneo mengine, hakikisha unapata risiti inayotoka kwenye mtambo. Na tunaendelea kufanya ukaguzi. Nirudie tena kuagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya, Nenda mkae kwenye kamati zenu za mapato za wilaya, ambazo nyie wakuu wa wilaya ni wenye viti wa kamati za mapato kwenye wilaya. Kutana na watu wataalamu wetu wa TRA, kutana na maafisa wetu wa halmashauri wa idara ya mapato, mfanye ukaguzi kwenye wilaya zenu na maeneo yenu ya biashara, mbaini kwamba risiti za EFD zinazotolewa ni zile zenu zilizotoka kwenye mitambo iliyothibitishwa na kusajiliwa, au ni yale makundi ya watu waharibifu wanaotumia risiti za wizi kuwauzia wafanyabiashara, wao watoe risiti hizo na kufanya biashara. Kwa kufanya hilo, wanatupotezea mapato ndani ya halmashauri, wanatupotezea mapato serikali kuu. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ndugu wananchi, tuendelee kutoa elimu umuhimu wa kuhamasisha matumizi ya EFD machine. Tuendelee kusimamia sheria, kanuni na taratibu za nchi na kuhakikisha kila mfanyabiashara anafanya biashara kwa mujibu wa sheria, lakini kufuatilia kikamilifu hali ya utoaji na kudai risiti kupitia EFD kwa nidhamu kubwa bila kusababisha upungufu na kero kwa wafanyabiashara. Ninapomalizia hotuba yangu, naomba nihitimishe kwa kutamka haya kwa msisitizo. Moja, vijana wa Mafia, changamkieni fursa zinazotokana na ujio wa watalii hawa. Jifunzeni lugha za kigeni, mjifunze namna ya kuongoza watalii pamoja na shughuli za uendeshaji wa hoteli za kitalii, huku mkizingatia uaminifu, uadilifu, lakini weledi katika kuongoza watalii hawa. Hawa watalii wanakuja Tanzania, wana uhakika watakuja, watarudi na wataenjoy, kwa maana watafurahi. Sasa nyie mnataka kuingia kwenye fursa hii, mjifunze ukarimu, lakini wema, uaminifu na uadilifu mnapoongoza. Mbili, mkoa na wilaya, wekeni mikakati ya kuongeza kasi ya kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo ndani ya mkoa. Mlishatangaza, haitoshi, vingine vimeongezeka, na Mafia huku mmeona mambo yaliyojitokeza. Iteni kikao kingine tena cha kimkoa, tangazeni, ita watu wengi zaidi. Kikao cha kwanza iwe mlijifunza, ni kikao cha pili mfanye maboresho zaidi, ili maeneo mengi yawe yanaweza kufikiwa kwa biashara ya utalii. Hapa tunataka tuone tu uwekezaji katika hoteli zetu za kisasa, zile za nyota 5 katika fugo za Mafia, Bagamoyo, Kisiju na maeneo mengine kwenye mkoa huu. Tatu, Watanzania wenzangu, jengeni utamaduni wa kufanya utalii wa ndani. Tembeleeni pia hapa Mafia mjionee uzuri uliopo. Tembeleeni vivutio vingine ambavyo viko hapa Mafia. Nataka niwahakikishie kuwa serikali yenu ilishapunguza gharama kwa utalii wa wazawa, na mkoa huu una maeneo mengi tu muhimu, pamoja na Saadani ni maeneo yaliyoko ndani ya mkoa. Na nyie wana Mafia wenyewe, maeneo yenu ya utalii yasiyo ya wageni tu, na nyie wenyewe muende kwa utalii kwenye maeneo hayo. Si kama nimenielewa? Basi fanyeni hivyo na wekeni utaratibu wa kutunza akiba, mpate fursa ya kutembelea vivutio vilivyopo kwenye maeneo yetu. Nne, mkoa uweke mkakati wa uwezeshaji wa wananchi